Itachezwa tena wiki hiyo inayofuata, kwa sababu kwanza wameamua tuanze na hii ligi ya KPL. Ndiposa nimemleta studioni hapa Nick Mwiti, yeye ni afisa katika kampuni hii ya Betika ambao wao ndio official partners, yani ni washirika wakuu wa ligi ile ya NSL. Na unajua siku zote huwa tunatoa mwito kwa watu kujitokeza ili kudhamini ligi zetu, wachezaji nao wapate maslahi yao, kwa sababu ligi kuu ya soka nchini Kenya sasa hivi wamepata BetKing, na BetKing wametoa mpunga kweli kweli, kila timu milioni 10 angalau wachezaji watapata mkate kurejesha nyumbani. So unakwenda uwanjani unapigwa marafu, unaumizwa, alafu nyumbani unakwenda wewe tu, inakuwaje? Ndiposa watu kama hawa wapo katika kuhakikisha soka letu linakuwa. Naam, Bwana Nick, tuanze tu moja kwa moja mipango yenu ya msimu huu mpya wa NSL. Kuna mambo mapya mnakuja nayo ama tunasonga vipi?
Mwanzo nitazungumza kuhusu vile tulivyoanza. Nia yetu kama Betika ilikuwa ni kuinua vijana. Manake Betika ni kampuni ya Kenya ambapo unapata hata wafanyakazi pale Betika ni vijana wadogo. Kwa hivyo tunafurahi sana wakati tunaona vijana wenzetu wanainuka. Na kwa vile tuko kwa nyanja ya michezo, tuliangalia njia ambayo tunaweza kushirikiana na FKF ili kuweza kuinua mchezo wa kandanda hapa nchini. Na tukaona njia moja ni kuweza kushika wale vijana wa NSL mkono.
Ndio.
Kiwango ambapo unaweza kuwafikisha kiwango ambacho unaweza kucheza kwenye KPL. Kwa manake kila mwaka ukiona labda kuna timu ambayo imefuzu kuingia ligi lakini wanashindwa sababu ya hela, inakuwa ni kitu cha kuvunja moyo sana.
Kweli. Hata fare, tikiti, hata jezi unakuwa matatizo, eh?
Naam. Ndio.
Na tuende moja kwa moja katika hili swala la upande wa kando na soka, mnafadhili, mna ni partners kando na soka mnawasaidia vipi? Training zinapatikana hapa na pale?
Tuliingia kwa mkataba kupatia ligi ya NSL ambapo tuliwapatia milioni 90. Na kwa zile milioni 90 kuna kiwango fulani cha pesa ambacho kilikuwa kinaenda directly kwa club zote za NSL. Kwa hivyo sio pesa zote ambazo zilipatiwa FKF.
Okay.
Kuna pesa ambazo zilikuwa zinaenda kwa timu ambapo wachezaji pia waweze kusaidika wakati wana train, wanajua angalau kuna mshahara, wakati kama wako na mechi ya mbali ile kusafiri inakuwa sio shida. Maanake hizo ndio changamoto ambazo wachezaji wetu wanapata hapa nchini.
Ndio.
Na nia yetu ni kushika vijana kutoka grassroots ama mashinani mkono, na ndio sababu pia tuko na Betika na community ambapo unapata timu pia hata ambazo bado hazijaingia ligi, tunawapatia sare, tunawapatia mipira, tunawapatia neti ili waweze kuimarisha mpira na waweze kuwa promoted pia kuingia kwenye ligi tofauti tofauti.
Kuna hili jambo moja la ambalo tumekuwa tuzungumza kando na uwanjani na masuala kama hayo ya sponsorship na mishahara, wachezaji wetu hawajui namna ya kujiweka kama professionals. Hayo pia nafikiri yana umuhimu wake. Mumepanga fikra yoyote ya kuweka vikao kama hivi maalum vya kuwafundisha namna wanavyotakiwa kujiweka, namna wanavyotakiwa kupambana na mambo ndani na nje ya uwanja?
Ndio. Naam, kuna mipango mingi sana ambayo pia iko kwenye pipeline. Mazungumzo ambayo tumekuwa tukifanya pia na FKF na wadhamini wengine ambapo wachezaji pia wanaweza kupata usaidizi kwa njia zingine, sio uwanjani peke yake, kwa maisha yao pia, ili pia mtu anaweza kujiinua kwa njia ya kupitia michezo. Naam, lakini siwezi kuzungumzia sana kwa manake kwa vile tuko katika mazungumzo bado.
Swala la uwajibikaji, twende sasa katika upande ule mwingine. Kwanza ipo ile sheria kwamba mchezaji haruhusiwi yeye mwenyewe kushiriki katika labda kuwekeza katika mechi, kutabiri mechi. Na pia uwajibikaji, mnatoa hiyo elimu kwa jamii, uwajibikaji katika masuala haya sasa ya kuwekeza.
Ndio. Naam. Na ndio naweza kusema kwamba proudly kwamba Betika ndio kampuni peke yake ambayo iko na toll free line ya safe betting, ambapo tuna encourage wachezaji wetu, watu ambao wanacheza pale katika Betika. Mtu ukisikia ni kama unafika kiwango ambacho huwezi kujizuia, unaweza kupiga pale na unapata counseling. Kupiga simu pale, ile nambari ni toll free, haina gharama yoyote. Na pia wale washindi ambao unapata wameshinda pesa nyingi, wanapata elimu ya vile jinsi wanaweza kuhifadhi ama kuzitumia zile pesa na kuinvest ili waweze kujiinua kimaisha.
Swala la compliance, nyinyi na serikali, kidogo hapo nyuma kulitokea, na si nyinyi peke yenu, kwa serikali na hizi kampuni zote za ambazo zinashiriki masuala ya michezo na kamari. Je, mliridhika? Je, mnafuatilia sasa hivi?
Nitasema kwamba ni kwa vile unapata industry yetu ni changa, kwa hivyo zile kanuni hazikuwa zimewekwa, na Kama tulivyo kwa sasa tuko fully compliant kama Betika, hakuna mvutano wowote. Na sheria lazima iwe na sheria tunafuata. Tunasema we are a responsible corporate citizen. Yeah.
Nitakuja kukuuliza, je, mtu kweli anaweza kutajirika kama vijana wengi wanavyofikiria through betting? Nitakuja kunijibu baadaye. Najua hili linawahusu wengi kwa sababu wale wanaopenda kubashiri mechi ninavyowajua mimi kutoka hapa jijini Nairobi na hata kule ndani ndani ni wengi sana. Sasa karibu katika, twende tukaangalie, before twende kwenye taarifa hizi za ligi kuu soka nchini England, twende kwake Maradona. Maradona, tofauti na zile itifaki zilizokuwa zimepangwa kwamba atawekwa katika ikulu watu